Mke wa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela, Graca Machel, ameishauri nchi za bara la Afrika kubadili mfumo wa elimu ili kuwa na wataalamu wengi na kuacha kutegemea mataifa mengine. Graca Machel amesema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye maandalizi ya ufunguzi wa kongamano la jukwaa la wanawake wanaoendeleza Afrika WWA, huku akiwataka vijana wa Afrika kuacha kulalamikia serikali zao katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na badala yake waonyeshe mfano kwa kufanya kazi. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni mkutano wa waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi tu ya kongamano la jukwaa la wanawake wanaoendeleza Afrika, na jukwaa hilo liliandaliwa basi naye Mama Graca Machel, na ni kwa ajili ya kuwaleta pamoja wanawake wa bara hili la Afrika kujadili mambo mbalimbali ikiwemo ushirikishwaji wao.
Transforming our societies, transforming our economy.
Kuzibadili jamii zetu, kubadili kiuchumi, naamini ni moja ya nguzo muhimu ya ukombozi wa awamu ya pili.
I believe one of the pillars of this second liberation, we have to be the transformation of our education
Tunapaswa kubadili mfumo wetu wa elimu kwa mwitikio kwa maendeleo ya viwanda. Tutazamapo nchi nyingi za Afrika mazao ya elimu yetu, tuna idadi ndogo sana ya wahandisi wanaotokana na elimu yetu. Mimi ni mmojawapo mwa mwanasayansi wa masuala ya kijamii, kwa hiyo msihofu, ila tunazalisha idadi ndogo sana ya wahandisi, idadi ndogo ya wajenzi, hata wa ngazi ya awali tunashindwa kuzalisha.
to respond to how do we industrialize when you look at many African outputs of our education, we have very few engineers coming out of education.
Ndio maana moja ya sababu tunapaswa kujifikiria mfumo wetu wa elimu.
One of the reasons why we have to rethink our systems of education.
Suala la kulalamika pekee, amesema haliwezi kusaidia vijana wa Afrika kuwa na maisha mazuri, na hakuna serikali inayoweza kuleta ama kufanya kila jambo. Hivyo amewataka vijana hao kuacha visingizio na kuuliza maswali na kujijengea mipango madhubuti ya kuisukuma serikali.
Serikali inabidi itambue na endelee kutambua uwezo na jitihada zifanyazo na vijana. Yes, nashukuru imetambua uwezo wetu vijana kama sisi, ndio maana ikatuletea elimu bure, lakini isiishie hapo, iendelee kuboresha zaidi, pia iendelee katika kuwekeza zaidi katika viwanda bila kusahau kilimo.
Kongamano hilo linatarajia kufanya jukwaa la wanawake kuwa na nguvu na kuendeleza wanawake wa Afrika huku wakiboresha ubunifu.
Muda ambao wanautumia kwenye social media, wakitumia robo ya ule muda kwenye platform kama ya Twaa, watakuwa na hamasa ya kujiongeza na kubadilisha maisha yao.
Tunapokutana wanawake na kutengeneza vitu vyenye mitazamo ya wanawake, tunabeba jamii nzima, tunabeba familia nzima, tunabeba nchi zote za Afrika.
Imeelezwa kuwa kutakuwa na washiriki zaidi ya 200 watakaohudhuria kongamano hilo, na ikiwa ni kutoka katika sekta mbalimbali ikiwemo serikalini, taasisi za umma pamoja na sekta binafsi pamoja na wanahabari, ili kuweza kwenda kuibua mambo ambayo wataweka katika ajenda ya pamoja, na ajenda hiyo basi ili iweze kuwaletea mapinduzi na mageuzi ya kimaendeleo ya kijamii kwa ujumla. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.